Wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine bali ni mtukufu wetu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza naomba radhi kwa ndugu yangu Ahmedi, ndo alinishawishi nije msikiti huu. Tunayo misikiti alhamdulillah ya kufanya darsa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini yeye Ahmedi akanishawishi nije katika msikiti huu tangu juzi, lakini kwa dharura na kwa sababu zisizozuilika nilishindwa kufika. Kwa hiyo kwanza namuomba radhi yeye, kisha nawaomba radhi Waislamu waliopata taarifa kuwa nitafika kisha nisifike. Na tukisameheana kabla hatujafa basi ndio itakuwa kheri. Tusameheane kabla hatujafa. Watukufu wa Islamu, leo tufanye kama introduction, lakini inshallah kesho ndo tutaanza tafsiri ya Qur'an. Leo tufanye kama introduction, yani tuzungumze tu maneno mawili matatu yatakayotufaa, halafu kesho tutaanza rasmi na somo letu la tafsiri. Watukufu wa Islamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni neema, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau ta'lamu ummati ma fi ramadhana latamannat an yakuna sana, lau kama umati wangu ungalijua faida na kheri zinazopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi umati wangu ungalitamani Ramadhani iwe mwaka mzima. Ramadhani ndani yake kuna faida nyingi na kheri nyingi, kheri za dunia na akhera, sio kheri za kiakhera na za kidunia. Afya inakaa vizuri. Mtaalamu mmoja katika wataalamu wa kidunia anasema saumu inaua mpaka minyoo. Wale minyoo wamegawanyika katika makundi mengi, lakini sijui minyoo namna gani, lakini anasema wanaua, wanakufa. Yaani saumu inawaua wale. Si jambo dogo hilo Sheikh. Minyoo inasumbua sana watu. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, saumu ni kitu kikubwa sana, kina faida nyingi. Ndio maana Mtume akasema lau ta'lamu ummati, lau kama umati wangu ungalijua ma fi ramadhana, yaliyomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, min alkhairati walbarakat, miongoni mwa kheri na baraka, latamannat an yakuna sana, umati wangu ungalitamani Ramadhani iwe mwaka mzima. Si jambo dogo Sheikh. Ramadhani ina faida nyingi. Hata wale watu wanaokula vitu vya haramu, wanaokula riziki za haramu, kadhulumu watu, kawatapeli watu, kawanyang'anya, almuradi tu riziki ya haramu, basi ile nyama iliyoota katika mwili wa mwanadamu kwa riziki ya haramu inayayuka kwa saumu. Ndio maana Mtume akasema yadhubu lahmu nabitu minasuhti bisiyam, inayayuka nyama iliyoota kwa riziki ya haramu kwa sababu ya saumu. Ukifunga ile saumu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inateketeza nyama zote zilizoota katika mwili wako kwa riziki ya haramu. Sasa uone kama ni faida kubwa hiyo. Faida nyingine kwamba kwanza anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yadkhulu aljanna, la yadkhulu aljanna lahmun nabata min as-suhti, haingii peponi nyama iliyoota kwa riziki ya haramu. Kama unakula riziki ya haramu, basi ikiota nyama, ile nyama iliyoota kwa riziki ya haramu haiingii peponi siku ya Kiyama. Sasa si hatari hiyo Sheikh? Ndio maana ikawekwa njia mbadala, swaumu. Swaumu za fardhi na za sunna. Ukifunga basi nyama zile zinafanyaje? Zinayayuka. Inna likulli da'in dawa wa dawa'u dhunubi alistighfar. Hakika ya kila ugonjwa una dawa yake, na dawa ya madhambi ni kumtaka msamaha Allah. Kila ugonjwa bwana una dawa yake bwana. Asikudanganye mtu. Maneno yanatoka katika kinywa tahara, kinywa kilichosifiwa ndani ya Qur'ani kuwa hakizungumzi uzushi wala utashi wa nafsi, kinywa cha mtukufu wa daraja, kinywa cha Mtume Muhammad. Inna likulli da'in dawa wa dawa'u dhunubi al-istighfar. Hakika kila ugonjwa una dawa yake, na dawa ya madhambi ni kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Ramadhani shekhe ni faida kubwa, faida kubwa nyingi zilizomo. Ndio maana Mtume akasema latamannat an yakuna sana, umati wangu ungalitamani Ramadhani iwe mwaka mzima Ramadhani tu. Kwanza wewe ukitaka kujua kama huu mwezi wa baraka na ni mwezi si wa kawaida, angalia tu sehemu zinazouzwa ulevi. Wanalalamika wenye mabaa yao, hawana biashara, wateja wamekimbia. Ina maana miongoni mwa wateja ni Waislamu. Waislamu wanakunywa ulevi, ndio maana unaona mabaa wanalalamika, biashara hakuna. Halafu baada ya huko kwenye mabaa wanalalamika watu wengi tu, biashara zao zimeharibika. Hatari sana. Tujitahidi sana manake kuwafikishia ndugu zetu neno la Mungu, labda wanaweza wakabadilika, ikawa nusura hapa tulipo na huko tunakokwenda akhera. Watukufu wa Islam hawafanyi biashara sasa. Manake wanaambizana wao kwa wao kwamba biashara isifanyike, mwezi mtukufu umeingia. Kweli biashara hazifanyiki bwana, wateja wamekimbia, hawaonekani. Halafu Mungu anazitia huruma nyoyo za wanadamu. Hata mtu alikuwa na roho mbaya anabadilika. Mtu alikuwa ana roho mbaya, hataki kusaidia wenzie, labda sasa akiombwa msaada atasaidia. Yaani mwezi wa ajabu kabisa, mwezi wa baraka. Mtu ana roho mbaya kabisa. Wale waliotajwa katika suratu Yasin, wa idha qila lahum anfiqu mimma razaqakumullahu qala alladhina kafaru lilladhina amanu anut'imu man law yasha'u Allahu at'ama in antum illa fi dhalalin mubin. Sikiliza Mwenyezi Mungu anavyoeleza, wa idha qila lahum, na wanapoambiwa anfiqu, toeni, mimma razaqakumullahu, katika zile neema alizokuruzukuni Mwenyezi Mungu, qalu, husema hivi, anut'imu man law yasha'u Allahu at'ama, tumlishe mtu ambaye Mungu mwenyewe angetaka angemlisha tu. Unaona?
anadhani ndo anatoa riziki. Akiambiwa walishe hao jamaa maskini hao, yeye anadhani kapewa jukumu la kutoa riziki. Angalia majibu yake, anut'imu man law yasha'u Allahu at'amahu, tumlishe mtu ambaye Mungu mwenyewe angetaka angemlisha tu. Mungu kaona njaa inamfaa huyo. Yaani ndo maana yake, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Msiba mkubwa Sheikh. Mungu mwenyewe anajua, ndo maana kamnyima huyo, kamnyima hata chakula huyo. Mimi siwezi kumlisha mtu ambaye Mungu mwenyewe angetaka angemlisha bwana. Yeye anadhani kapewa jukumu la kutoa riziki. Subhanallah. In antum illa fi dalalin mubin. Eti wanasema hamkuwa nyinyi isipokuwa mko katika upotevu uliokuwa wa waziwazi tu. Watukufu wa Islam, hii inaonyesha kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani sio mwezi wa kawaida. Ndio maana unaona hata wale watu wenye roho mbaya wanageuka, wanabadilika, wanakuwa watu wa roho nzuri. Hata wale watu wanaomiliki mabilioni ya pesa, basi akiambiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wamefunga hivi na hivi, ndo anakumbuka, njaa kumbe ndo kama ile, ndo kama hii sasa. Na yeye pengine kabahatika kufunga, anaona njaa ndo kama hii inaniuma mimi, basi haraka haraka anawasaidia wale wa maskini wale. Wanabadilika watu, wanatoka katika hali fulani kuingia katika hali fulani kwa utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na kwa kuangalia saumu namna inavyokuwa. Watukufu wa Islamu, jambo la msingi tu tunatakiwa tuzilinde ibada zetu, ikiwa ni saumu, ikiwa ni swala, ikiwa ni zaka, ikiwa ni hija, tunatakiwa tuzilinde ibada zetu zisije zikafanyaje, zikavurugika. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasul wa la tubtilu a'malakum, enyi mlioamini mtiini Mwenyezi Mungu kwa kufuata amri zake na kuacha makatazo yake. Wa atii'u ar-rasul, na mtiini Mtume Muhammad, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kufuata amri zake na kwa kuacha makatazo yake. Wala tubtilu a'malakum, wala msiviharibu vitendo vyenu. Wewe umefanya vitendo vyema tena unakuja kuviharibu. Hilo ndio jambo la maana. Tukiwa tunafanya mambo ya kheri tusiyavuruge. Yanavurugika mambo ya kheri kwa kuchanganya changanya na vitu vingine vya ajabu. Wewe una swali tena alafu unakuwa mchawi tena. No. Wachawi wote motoni tu. Labda watubu. Hata ukikasirika stahimili tu. Ndo haki ilivyo. Sasa haki sinagusagusa bwana. Wanga, sikilizeni maneno haya. Nazungumza kwa sauti kubwa maana wako nje huko. Humu ndani hakuna hata mmoja. Hatari sana. Wewe unaswali swala tano alafu unakuwa mwanga tena. Unaswali swala tano alafu unakuwa mpiga ramli. Tena eti kuna mashehe eti na mishipa ya shingo inawasimama kutetea ramli kwamba ni halali, inajuzu. Angalia dunia hii, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wapi inajuzu ramli? Kama kweli yuko huyo shekhe anayesema ramli inajuzu, tuweke mdahalo. Tuweke mdahalo, tuonyeshane maandiko. Acheni kupoteza watu bwana. Qur'an imeletwa aya sarahatan, wazi wazi kwamba ramli haifai. Wao wanasema kuna njia inafaa ya kupiga ramli. Ah, jamani, mseliko chopwike haifai bwana wewe. Tari sana. Basi watukufu wa Islamu, tunatakiwa tuchunge hizi amali zenyewe. Kheri kweli zipo, Kheri zipo sana. Kheri zipo katika swaumu, kheri zipo katika swala tano. Swala tano inafuta madhambi, madhambi madogo madogo, lakini tuelewane vizuri hapa. Bwana Mtume anasema mathalu hadhihi salawati alkhams, mfano wa hizi swala tano, kamathali nahrin, kama mfano wa mto, adhbin, uliokuwa na maji baridi matamu, bibabi ahadikum, umepita kwenye mlango wa nyumba ya mmoja wenu, yaghtasiluhu kulla yawmin khamsa marrat, anaoga kwenye mto ule kila siku mara tano. Fahal yabqa min badanihi shay'un, hivi kinaweza kubaki chochote katika uchafu mwilini mwake? Jawabu lake, mwili wake lazima utakuwa msafi. Mtu anaoga mara tano kwa siku hawezi kuwa mchafu. Kwa hiyo swala tano mfano wake Mtume anasema namna unavyoondosha madhambi ni kama vile mtu anayeoga mara tano kwa siku, anakuwa msafi, manake hana machafu. Lakini pia hizo swala zenyewe tunatakiwa tuzifanyeje? Tuzilinde. Wewe unaswali afu kazi yako kusengenya watu, unaswali kazi yako kuwazushia watu uongo, maneno ya uzushi, itakuwa uswali chochote wewe. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya swala inayokubalika, swala maalumu inayokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu ni ile inayomkataza mtu yule anayeiswali na mambo machafu. Ukiona swala yako unaswali bado umo tu katika mambo ya ajabu ajabu, bado hujaswali kitu, swala yako haijakubalika bado. Yaani wewe ukijiona unaswali lakini bado unakaa na kimada, mfano yaani unaswali swala tano lakini bado unaishi na kimada, alafu unawaambia watu kabisa, basi bwana, ndo kama nilivyokuambia ni huyu ndo shemeji yenu, mwaka kesho la kusudia kumalizana naye, yani kufunga naye ndoa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani mwaka kesho ndo mwakani anakusudia kumalizana naye, yani kufunga naye ndoa, lakini kwa sasa wapo wanaishi pamoja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alafu anaswali swala tano. Si swala kama hizi zina faida gani jamani? Unaswali nini? Kwa hiyo ndugu zangu, la msingi ndo hilo, tujitahidi tu kuyalinda haya mema yetu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuandalia, haswa katika hii saumu ya Ramadhan na hizi swala tano, hija, zaka na mambo mengine, tuyalinde yasivurugike. Wala tubtilu a'malakum. Al-Imam Suyuti anasema ay wala tubtilu a'malakum bil ma'siya, msiharibu vitendo vyenu vyema kwa kuvichanganya na maasi. Naam. Na Sheikh Muhammad Ahmad As-Sawi, Ahmad Muhammad As-Sawi rahimahullah, yeye anasema, anataja vitu vinne, anasema aibil kufri washirki, naam, wanifaq wal ma'siya. Jazakallahu khair. Yani msiharibu vitendo vyenu vyema kwa sababu ya mambo manne. Bil kufri, kwa kufuru, washirki, na kwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wanifaq, na kwa kufanya unafiki, wal ma'siya, na kwa kumuasi Mungu. Sasa huu unafiki huu ndo jambo la kuliangalia kweli kweli, Sheikh. Utamkuta mtu anaswali swala tano, Sheikh. Anaswali swala tano, anafunga Ramadhani, lakini shekhe anawaonyesha tu watu kuwa yumo katika dini, kumbe ana mambo mazito mazito. Ukimjua unaweza kumkimbia. Wanafiki hatari shekhe. Wewe unajua huyu mwenzetu, kumbe hayupo kabisa na nyinyi wewe.
Mambo yake mengine kabisa. Mwenyezi Mungu atunusuru na wanafiki, atulinde na sisi tusiwe wanafiki. Maana Mtume alikuwa anaomba Allahumma tahhir qalbi minan nifaq, e Mwenyezi Mungu utaharishe moyo wangu kutokana na unafiki. Ikiwa Mtume anaomba kwa Mwenyezi Mungu ataharishe moyo wake na unafiki, wewe na mimi tunatakiwa tuzidishe maombi. Mtukufu wa daraja, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Yeye kaambiwa amekwishasamehewa dhambi zilizopita na zinazokuja, kama atakuwa na dhambi Mungu atamsamehe. Lakini bado anasema Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, tahhir qalbi minan nifaq, utaharishe, utakase moyo wangu na unafiki. Mtume anaomba hivyo. Sasa we na mimi akina mzee Likochopwike na mzee Litutumwike tujitahidi sana kuomba Mungu. Hayo ni majina ya masharifu wa Rufiji, msistuke. Hao ni masharifu kutoka Rufiji, akina mzee Litutumwike na mzee Liumwike, Ligalwike, majina hayo ya masharifu wa Rufiji. Lakini masharifu wengine kule Rufiji ndo wachawi. Sasa tatizo hatari sana. Allahumma salli ala. Wana msimamo watu wa Rufiji kama unavyoona watu wa kutoka Pemba huko, ila watu wa Pemba namba moja, kwa sababu istikama yao inaonekana, wanaswali swala tano, wanafunga Ramadhani. Lakini huku Rufiji watu wanao msimamo. Ukimwambia mtu kuwa Mkristo yuko tayari umuue, hataki kuingia Ukristo. Lakini kuswali aswali, kufunga afungi, si bora ungeingia tu. Si bora ungekuwa Mkristo tu. Sasa Uislamu namna hiyo, Uislamu gani sasa? Una faida gani? Lakini alhamdulillah watu wa Pemba, Pemba walillahi alhamdu. Pemba watu wana msimamo kweli, ile dini imejikita katika damu, wanaswali, wanafunga na wana msimamo. Huwezi kumbabaisha Mpemba wewe ukamtoa katika Uislamu hata siku moja, labda umue. Na watu wa Rufiji wako hivyo hivyo. Hata mambo ya kidunia haya waliambiwa wahame mwaka 77 pale Muhoro, wahamie kijiji kingine kinaitwa Nyambele. Wapi? Walikuja askari wakawa wanapiga risasi juu. Basi wale watu wa Rufiji wanasema piga hapa, usipoteze mali ya umma hiyo. Hawajahama mpaka leo. Wale watu wa Muhoro wana msimamo kweli kweli wale. Wanasema sisi toka zamani tunakaa hapa, huu mji mpaka unaitwa Muhoro, mpaka dunia nzima inajua Muhoro iko. Sasa kama ikiwa huu mji haufai, wale wazee wetu wangekaa hapa? Hatuhami. Hawajahama bwana. Nyerere kamaliza ufundi, alipeleka askari kule, basi wanapiga risasi juu kuwatisha wale wazee wa pale, labda watakubaliana na maamrisho yale. Wanasema hapa hatuhami, na hizo risasi msizipoteze bure kupiga juu. Nyinyi kama mmeamua kupiga kweli, pigeni hapa. Wanaonyesha vifuani. Kama we na mimi hapo tena ndo tungetoka mkuku au tungekubali basi tutahama. Ile ni istikama, ni msimamo. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na istikama katika dini sasa, sio katika mambo ya kidunia, kuhama au kutohama. Hayo mambo ya kidunia hayana mpango wote. Tunatakiwa tuwe na msimamo katika dini. Yaani Mwenyezi Mungu na mtume wakizungumza kitu, alafu akazungumza mtu mwingine, labda rais wa nchi au mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya au mheshimiwa mbunge yoyote katoa amri, na pale kuna amri ya Mungu na mtume, basi kwanza atiiwe Mwenyezi Mungu na mtume, alafu ndo mbunge, alafu ndo rais wa nchi. Hakuna watu wanaostahiki kutiiwa kama baba na mama, lakini kwanza atiiwe Mungu, alafu ndo babako na mamako.
Mungu si ndo aliumba kila kitu? Hata wewe baba yako mama yako kawaumba Mungu, na wao wako chini ya amri yake vile vile, wanatakiwa watii vile vile. Sasa sisi leo tunawatii wanadamu wenye vyeo vya kidunia, tunaacha kumtii aliyeumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake. Sasa hapo hata ukiswali swala tano, kama wewe humtii Mungu inavyotakiwa, haisaidii. Swala yako itakuwa upuzi mtupu tu. Takiwa umtii Mungu kwanza na mtume kabla ya yoyote. Maana huyo rais wako wa nchi hana uwezo wa kuotesha mmea katika ardhi, wala hana uwezo wa kulileta jua mchana, wala hana uwezo wa kuingiza kiza usiku. Anayefanya hayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wala hakuna mtaalamu yoyote, mwanasayansi au mwanateknolojia, anayeweza kuyafanya haya anayoyafanya Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, tumesema leo ni siku ya introduction, lakini tunasema tuyalinde haya mambo yetu tunayoyafanya ya kheri katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na katika miezi mingine. Mambo ya khairati yote tunayoyafanya tuyalinde ili tupate maslahi yake. Lakini kama hatukuyalinda, ina maana tutavuna hasara, hatuvuni faida. Amali zilindwe. Amali zilindwe kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atadruna manil muflis? Anawauliza maswahaba, atadruna manil muflis, hivi mnamjua ni nani aliyefilisika? Maswahaba wakasema, almuflisu fina man la dirham lahu wala dinar wala mataa. Muflis kwetu sisi ni yule ambaye hana pesa, hana starehe yoyote. Basi Mtume akawaambia, innal muflisa min ummati, hakika ya mwenye kufilisika katika umati wangu, man yati yauma alqiyamati, ni yule atakayekuja siku ya kiyama, bisalatin wa zakatin wa siyam, kaswali, katoa zaka, kafunga. Wayati waqad shatama hadha, anakuja hali ya kuwa kishamtukana huyu, wasafaka dama hadha, kishamwaga damu ya huyu, wadaraba hadha, kishampiga huyu, waghtaba hadha, kishamsengenya huyu, fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Basi huyu alomkosea kosa hili zinachukuliwa katika thawabu zake anagaiwa, na huyu zinachukuliwa katika thawabu zake anagaiwa. Fa idha faniyat hasanatuhu, yakishamalizika yale mema yake kugaiwa wale alowatendea makosa, ukhidha min khatayahum, yanachukuliwa makosa yao wale, faturihat alayhi, anatupiwa yeye, thumma turiha fi nari, kisha anatupwa motoni, wala iyadhu billah. Mwenyezi Mungu atunusuru na moto. Kwa hiyo unaweza kufanya mema mengi, lakini siku ya kiyama ukaishia kuwagaia watu tu. Ndio unatakiwa ujichunge shekhe, usiwafanyie watu mabaya. Mtu unamkaribisha nyumbani kwako shekhe, anapepesa macho kama paka mwizi. Paka mwizi anakuwa. Wewe umemkaribisha nyumbani kwako shekhe, umemkaribisha sitting room. Basi labda imetokea bahati mbaya, katokea binti yako au ametokea mabinti wa watoto wako pale, macho yamemtoka, anaangalia huku na huku. Wewe bwana, umeambiwa uangalie angalie bwana. Kuwa na adabu bwana. Ukienda kwenye majumba ya watu uwe na adabu shekhe, sio unapepesa macho ovyo ovyo. Watu wanaweza wakakuchoka shekhe, wakaanza kukukunguta magumi. Maka unakuwa sasa huna adabu. Na Luqman alimuhusia mwanawe akamwambia, idha kunta fi buyuti nnas fahfadh basarak, unapokuwa katika nyumba za watu linda jicho lako, sio kupepesa macho tu kuangalia vitu vya watu shekhe.
Sasa afadhali uangalie hao mabinti zangu mimi, pengine labda unaweza kujitwisha. Haya, mke wangu namwangalia, unatafuta kurogwa? Maana hata kama mimi sijakuroga Mungu atakasirika, ndio umerogwa hivyo. Natafuta balaa bwana. Usilopenda kutendewa simtendee mwenzio. Wewe mimi nije nyumbani kwako niwe na pepesa macho huku na huku, utakubali wewe? Adabu imefundishwa na Uislamu. Idha kunta fi majalisi nnas fahfadh lisanak, unapokuwa katika vikao vya watu chunga ulimi wako, usiropoke tu maneno. Wamisri wamefundisha sema adabu alkalam alla tukthira alkalam bima la ta'lam, adabu ya kuongea usizidishe maneno kwa usiyoyajua, linaweza kukufika baa. Idha kana alkalamu fidda fasukutu dhahabu, ikiwa kuongea ni fedha basi kunyamaza ni dhahabu. Nyamaza tuwe kama huna la kusema. Unaweza kusema neno dogo tu shekhe, ikawa balaa kubwa katika mji. Kama unavyoona cheche moja tu inaweza kuwasha mji mzima moto, basi na maneno vile vile ni hatari. Hasa hasa watu wanapata hasara katika maneno shekhe. Unaweza kusema neno dogo tu kwa Mwenyezi Mungu ukabeba mzigo si wa kawaida, kama wale jamaa waliobeba mizigo wakati ule walipomsingizia mama Aisha kuwa amezini. Mke wa Mtume unamsingizia kaziniwa. Da. Afadhali ingekuwa mke wa mzee Likochopwike, mke wa Mtume Muhammad unamsingizia ameziniwa. Tena yule Abdullah bin Ubay bin Salul, yeye tena ndo alikuwa anaeneza huo ufukunyuku, anatembea kabisa, nasikia yule mke wa Muhammad ibn Abdullah jamaa wamemla. Hivyo wewe uambiwe mkeo kaliwa, utajisikiaje wewe? Mpaka Mtume akamfikia yale maneno Sheikh, kakasirika bwana Mtume Muhammad. Mtume lakini si binadamu, kachukia. Mwezi mzima Bibi Aisha yupo nyumbani kwa Mtume, yuko kwao kwa Abu Bakr Siddiq. Mpaka Abu Bakri anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia binti yake Aisha, anamwambia ya Aisha, in kunti fa'alti fastaghfirillah, ikiwa kweli hili jambo umelifanya, hebu mtake msamaha Mwenyezi Mungu mwanangu. Bibi Aisha alilia sana kuambiwa hivyo na babake. Unajua alimuulizaje? Wa hal anta fa'alta hadha ya abatahu, ewe babangu mpenzi, kwani na wewe ushawahi kuteleza kama hivyo? Akamwambia maadha Allah, Mungu anilinde. Akamwambia sasa, wa kaifa tardu alia mithla hadha ya abata, basi mbona unaonekana kama vile unaridhia kwangu mimi, unaona kama inawezekana. Huku analia, wewe kwako haiwezekani, unamwomba Mungu akulinde, mimi je? Wewe uone kama hilo jambo ni kubwa? Anasingiziwa Bibi Aisha amefanya zina. Basi kuna mijitu katika ardhi yetu hii, ardhi ya Mungu hii tunayoishi, kuna mijitu, kazi ni fitna tu, majungu tuna fitna, kugombanisha watu tu. Acheni fitna bwana. Hasa Muislamu hutakiwi kuwa fitna, unagombanisha watu. Alfitnatu naima man aiqadhaha qatalahu Allah. Mtume anasema fitna ni kitu kilicholala, mwenye kukiamsha ulaaniwa na Mwenyezi Mungu. Tunatakiwa tuchunge amali zetu, hasa hasa tuzichunge kutokana na kauli. Kauli inaweza kuharibu vitu. Watukufu wa Islam, mimi napenda kuwahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kuanzia kesho insha Allah. Kesho ni yaumul Jumua, lakini Ijumaa ya kesho inshallah tutaendelea, tuna darsa yetu baada salati al-asri, tutaendelea nayo tu, na kesho ndo tutafanya siku rasmi ya kuanza darsa inshallah. Kesho baada al-asri tuje tusikilize darsa. Unaweza kupata neno ukaondoka nalo, na Mtume anasema al-ilmu dhalatul mu'min, elimu ni kitu chake Muislamu kilichompotea. Min aina wajadaha akhadhaha, popote anapokiona anatakiwa akichukue. Unaweza ukaja ukasikia neno la kheri linazungumzwa na wewe ukalidaka lile likakusaidia duniani na akhera. Kwa hiyo watukufu wa Islam, inshallah kwa haya niliyoyasema, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake waliowema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuyaepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum bikulli khairin wallahu a'lam wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla ya dua na kutawanyika, maana wengine wanakaa mbali, wamekuja tu wanataka kuwahi kufutari majumbani mwao. Kwa hiyo inshallah tutaomba dua alafu tutatawanyika. Lakini kama mlivyomsikia yule bwana alikuwa anatukaribisha hapa, kiongozi wetu yule, alisema kuwa Al-Ustadhi Hassan Shah anazo zile CD za tajwidi. Kwa hiyo Waislamu tununue zile tukawawekea hata watoto wetu wasikilize. Mtu anaulizwa kuhusu Mtume Muhammad, nani Manyaunyau? Manyaunyau anamjua nani kaburini? Manyaunyau si unamjua wewe Manzese huko? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba mkubwa Sheikh. Hatari. Kwa hiyo inshallah tuchukue kanda za Qur'ani ndugu zangu, tusikilize maneno ya Mungu. Tunaweza kupata faida, inaingiza nuru ile ya Qur'ani katika moyo wa mtu, moyo wa Muislamu. Sikiliza Qur'ani bwana, utapata baraka, utapata thawabu, utapata nuru, utahurumiwa na Mola wako. Sio kusikiliza vitu vya ajabu ajabu. Bongo flavor maana yake nini bwana? Hatari sana. Kwa hiyo inshallah baada ya dua tuzichukue hizo kanda inshallah, zitakuwepo nadhani nje huko. Tuzichukue tukasikilize. Kama huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni bora kusikiliza Qur'an. Tena ikiwa hapana budi, naumu saimi ibada, usingizi wa mtu aliofunga ni ibada. Ikiwa hapana budi, huna la kufanya, huna pa kwenda, basi lala, afadhali utaandikiwa thawabu wewe umelala. Naumu saimi ibada, usingizi wa mtu aliyofunga ni thawabu, ni ibada, analipwa. Sasa bora kulala kuliko kucheza karata au kucheza bao, unasema unamuoa mwanaume mwenzio, au unakula nyumba wakati kabati tu uliwezi kulila. Unasema uongo hivi hivi. Sasa bora zaidi kusikiliza Qur'an. Watukufu wa Islam, nilikuwa napenda tu kuwafahamisha kwamba wajitahidi watu kuchukua hizo kanda. Al-Ustadhi Hassan Shah, msomaji wa kimataifa huyu. Hata mwaka jana nilikuwa naye Kenya, Mombasa. Nilikuwa naye kule. Tumefika sisi ndo siku ile aliuawa yule Ibrahim Logo. Ndo siku ile akapigwa risasi yeye na vijana wengine watatu. Jumla watu wanne wameuawa siku ile. Ndo tunaingia sisi Mombasa. Tutakuja kuongea mengi Mungu akipenda kesho. Tunajua mambo mengi sisi. Usione hivi. Wanadhani si mashehe wa kienyeji. Mashehe hasa tunajua mambo mengi. Wewe hata hujui pengine. Subhanallah. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.